Na mtazamaji wa Mzize TV, hii ni exclusive interview. Tupo na dada Eliza, shabiki na mwanachama kidake zake Young Africans. Eliza, kwanza kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mengine?
Poa kabisa.
Tuambie, Young Africans mmeng'ang'ana na kauli yenu moja ya mchezi ya mchezi. Jana majibu ya bodi ya ligi, kikao kimefanyika, Young Africans mmetaka mambo manne ambayo yakifanyika mnacheza dabi ya Kariakoo. Lakini mnyama Simba leo ametoa kauli yake akisema dabi ipo pale pale na tarehe ile ile tarehe 15 kipigwe tu.
Ni ushamba unaoendelea. Kwa nini nauita ushamba? Kuanzia Simba, bodi ya ligi, TFF wote ni ushamba wanaofanya. Na kwambia ni kwa nini. TFF wanafanya ushamba, bodi ya ligi wanafanya ushamba pale kwamba wao tarehe wameshaipanga, si ndio? Tarehe 15. Kama wana uhakika na kile wanachokifanya, walipaswa wakae kimya, wasubiri Yanga asipeleke timu wafanye wajibu wao. Lakini kitendo cha kupanga tarehe alafu bado unarudi nyuma kuwapigia viongozi wa Yanga simu, unaonekana ni ushamba na hauna uhakika na kile ambacho unakifanya. Maana yake bado hauna sifa za kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi nadhani bodi ya ligi wanajikanyaga kwa sababu hawana sababu maalum ya wao kuendelea kufanya hiki wanachokifanya, na hawadeserve kuwa viongozi. Kwa Simba ni ushamba wanaofanya kwa sababu wao sio wenyeji wa mchezo. Sasa sijui kama wao ndio watakaotoa uwanja kama wanavyoendelea kufanya promotion yao ya mechi ya dabi, ili hali mwenyeji wa mechi ni Young Africans. Sijui kama wao ndio watakaotoa viingilio ili hali wenyeji wa mchezo ni Young Africans ambaye bado hajataja viingilio wala hajataja uwanja. Na kama ilivyo kanuni na ambazo wamejiwekea wao wenyewe kwamba ni lazima mwenyeji wa mchezo ahusike au awajibike kwenye vitu vyote ambavyo vinahusika kwenye mechi anayokuwa anaifesi kwa wakati huo. Lakini Young Africans mpaka sasa hivi unaona katulia, alafu wanaohangaika kutangaza dabi ni wengine. Kwa hiyo mimi nadhani wanatakiwa wakae kwa kutulia ili tufate kanuni na sheria. Sisi tutacheza mechi pale tu tutakapoletewa sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa.
Mambo manne.
Kwanza sababu iliyopelekea mechi kuahirishwa tarehe 8, kwa sababu tatizo la tarehe 8 ndio chanzo cha hapa tulipo leo.
Inasemekana kuna kiongozi mmoja alipiga simu Simba wazuiliwe.
Sikiliza nikwambie. Chanzo cha tarehe 7 na tarehe 8, yani chanzo cha mechi ya tarehe 8 kuahirishwa ndio kilichosababisha mpaka leo tuko hapa, ambapo wote bodi ya ligi walishindwa kuwajibika, TFF walishindwa kuwajibika. Mpaka leo bado hawajaja na msimamo thabiti. Nini msimamo wao? Wao wanaendelea kudanki danki tu, wanasema mechi ipo tarehe 15, mechi ipo. Mimi ningewaona wako smart zaidi kama walivyopanga tarehe, alafu wakatulia, wasiendelee kuwasumbua viongozi wa Young Africans. Sasa kama wana uhakika na kile wanachokifanya wao wako sahihi, kwa nini wanaendelea kuwapigia viongozi wa Young Africans? Wamewaandikia barua Young Africans tarehe 7 kwamba tarehe 9 watakuwa na kikao. Walikuwa wanaenda kuzungumzia nini yani kwamba wakati wameshapanga tarehe?
Kwa ajili ya dabi.
Dabi ipi wakati tayari wewe umeshatoa tamko kwamba dabi ipo ambayo inafanyika tarehe 15? Yani waliwaita Young Africans kwenda kuzungumzia nini? Maana bado sipati picha au sijapata nini kilichokuwa kinaenda kuzungumziwa, ili hali wao kama mamlaka za mpira wametoa tarehe ya mechi na wakasema mechi ipo, na wakasema kama Yanga hatoenda uwanjani kanuni zitachukua mkondo wake. Sasa sijajua, labda ningepata taswira nzima ya kilichokuwa kinazungumziwa jana.
Mpo tayari kukatwa alama tatu mbele ya Simba Sports Club?
Hakuna timu inayokatwa alama tatu pasipo kutatuliwa ili tatizo lililoanzia tarehe 8. Yaani hakuna timu inakatwa pointi 3 na hakuna mechi inachezwa kama hawatatimiza yale tunayoyahitaji. Tunachokihitaji sisi ni bodi ya ligi kujiuzuru. Tushasema hatuna imani nao, kwa nini watupangie tena ratiba?
Yaani
mimi sina imani na wewe. Kwa nini uendelee kunipangia ratiba wakati sina imani na wewe?
Lakini Eliza zimechukua mara tatu mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara, bodi ya ligi ikiwa hii chini ya Almas Kasongo na Steven Mguto. Eliza,
kwa ubora wa Young Africans na uwekezaji uliokuwa umewekwa ndio uliosababisha Young Africans akawa bora, akachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Sasa walivyoona kwamba Young Africans yuko serious na jinsi anavyoendelea kutafuta wachezaji, wa kiwango cha juu, hapa Simba atakuja kukosa ubingwa hapa. Wakaja na kasumba zao au wakaja na staili zao ambazo hazistahili. Utaona refa anachezesha mechi, Simba anabebwa dhahiri kabisa. Unajua kubebwa kwa Simba hakuhitaji ushahidi. Hivyo unavyoona Simba refa anaegemea upande mmoja kwamba kawanyima wapinzani penati, matukio, tukio la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la tano, akifanyiwa mpinzani hayaamriwi, akifanyiwa Simba yanaamriwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo uwanjani havihitaji ushahidi, yani ni vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya nyama mpaka macho ya roho. Sijui kama unanielewa. Lakini ukisema Yanga ananunua mechi, ni lazima uje na ushahidi kwamba tunahitaji kujua Yanga amenunua mechi kwa nani? Kwa refa, amenunua mechi kwa uongozi wa klabu wa timu anayocheza nayo, amenunua mechi kwa kocha, au amenunua mechi kwa wachezaji. Inahitaji ushahidi na ni process. Lakini mechi za Simba takribani 5 mpaka 10 hazihitaji ushahidi kwamba Simba alibebwa.
Kwenye sakata hili Eliza, nani alaumiwe? Bodi ya ligi au TFF?
Chanzo cha tukio lote ni Simba, ana deserve kulaumiwa. Chanzo kinachofuata ni bodi ya ligi, ana deserve kubeba huu msalaba. Wa mwisho ni TFF, kwa sababu yeye kama mkuu wa mpira Tanzania ambaye alipaswa kutoa suluhisho kwenye hili sakata, akitoka kwenye majukumu ya kafu aje awaite bodi ya ligi TFF na Simba, bodi ya ligi Simba na Yanga wakae chini kujua tatizo limeanzia wapi. Lakini yeye akaja akasema nendeni mkacheze sinema zenu, si ndio? Hata sinema zetu mnaweza kwenda kucheza. Hapo ndipo. Kwa hiyo hapa kwa hawa watu watatu niliowataja, kwangu mimi hakuna anayekimbia hata mmoja, kwa sababu Simba ndo alianza kuahirisha mechi kwa kuandika barua kwamba hatutakuwa tayari kucheza mechi ya dabi mpaka pale waliohusika kutuzuia kufanya mazoezi wawajibishwe. Kumbuka Simba ametoka kuzuiliwa kufanya mazoezi na kufanyiwa fujo dhidi ya Pamba, na viongozi wa Simba baadhi waliwekwa kwenye defender, lakini mechi alicheza. Umeelewa?
Elewa hili.
Yanga ametoka kuzuiliwa kufanya mazoezi pale Meja Jenerali Isamuhyo, lakini mechi alicheza. Kama kweli Simba alikuwa anataka afate kanuni na sheria, why anafuata kanuni na sheria kwenye klabu moja, si ndio? Alitakiwa aanzie kule kule kwa Pamba, si ndio? Haya, kumbe sasa unakuja kugundua kwamba kulikuwa na mazungumzo baina ya Simba, bodi ya ligi na TFF kabla ya msimu kuanza. Yaani msimu ulipokuwa unaelekea kuanza, kulikuwa na hayo mazungumzo yaliyofanyika.
Hizi za ndani. Hizi za ndani zile.
Ndio maana hujaona adhabu yoyote kwa mtu yeyote ambaye amehusika na hili sakata akiadhibiwa.
Meneja wa habari wa Young Africans ameenda mbali zaidi akisema katika mchezo wa CRDB Federation Cup hawatoshiriki maana fedha zao hawajalipwa. Lakini leo CRDB Federation Cup ametoka hadharani na kusema fedha zote tumelipa, tumeipa TFF. Na TFF ametoka hadharani na kusema sisi ndio tunaidai Young Africans. Umeitambua kwanza taarifa ya TFF?
Naanza kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe ana kila sababu ya kusema hivyo kwa sababu pesa zinapoingia kwamba klabu imekuwa bingwa, imepewa hela yake inatakiwa itolewe, uongozi ndio unaothibitisha. Na Ally Kamwe yuko ndani ya uongozi. Hilo moja. Pili, kwa CRDB nilivyosikia kwamba Young Africans hajapewa pesa yake ya kombe la shirikisho la CRDB, nilijua mimi nimemtoa CRDB kwamba hahusiki. Hajahusika kabisa.
Anahusika nani?
Hata pesa alitoa, ila kuna wahuni waliozitumia. Na kuja kwa TFF ambao ndio wenye mashindano, ambao TFF ndo aliingia mkataba na CRDB.
Nani?
TFF ndio waliopokea pesa na wakala, tusifiche wakala, wakisema kwamba waliambiwa na Young Africans kwamba zile pesa zitumike kwenye ada za wachezaji wa kimataifa. Tunahitaji kuona barua. Sitaki kuamini kwamba uongozi wa Young Africans ulikutana na Karia wakaongea kwamba naomba hizo pesa zitumike kwa wachezaji wa kimataifa, ila badala yake ni kamati tendaji ya Young Africans ilitoa barua kwenda TFF kwa kamati tendaji ya TFF kwamba hizo pesa za CRDB tunahitaji ziwekwe kwenye ada za wachezaji wa kimataifa. So kama wametoa barua yao kwamba Yanga walisema tutumie hizi pesa kwenye ada za wachezaji wa kimataifa, naamini kuna barua iliyotoka Young Africans.
Unaamini?
Kuna barua iliyotoka Young Africans. Sasa kama hiyo barua iliyotoka Young Africans ipo, TFF tunaitaka. Wasituletee tu propaganda kutaka kujivua kwenye hili swala. Swala linawahusu, yani tutaenda nao bampa tu bampa, mguu kwa mguu, mpaka tuhakikishe huu mpira unakaa sawa. Kama kweli hapo nyuma watu wengi wana doubt kwamba mpira wa Tanzania una mfumo wake. Sasa kwenye huo mfumo huko nyuma tulishakosea. Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Sasa hivi tunahitaji kunyoosha mpira wa Tanzania.
Nikushukuru sana Eliza.
Karibu.